Taarifa kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba Kongo imeanzisha mazungumzo pamoja na Zambia kufungua mpaka. Kongo imeanzisha mazungumzo pamoja na Zambia siku chache tu baada ya taifa hilo la jirani katika upande wa kusini kutangaza kufunga mpaka wake wa Kongo ambao ni lango muhimu la kusafirishia bidhaa baina ya nchi hizo mbili. Mnamo siku ya Jumamosi, waziri wa biashara wa Zambia Chipoka Mulenga alitangaza kufunga kwa muda mpaka huo baada ya kuzuka maandamano katika mji wa mpakani. Maandamano hayo yalifanywa na wasafirishaji bidhaa waliokuwa wakipinga uamuzi wa Kongo wa kuzuia uingizwaji wa vinywaji na vileo kutoka Zambia. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Biashara ya Kongo imesema kwamba mazungumzo kati ya serikali ya nchi hizo mbili yanafanyika ili kuwezesha kufunguliwa tena katika maeneo hayo ya mpaka. Wanasema wawakilishi wanapanga kukutana katika mji wa Lubumbashi kutafuta suluhisho la kudumu juu ya mahusiano ya kibiashara kati ya nchi hizo jirani. Kongo iliyo mzalishaji mkubwa wa pili duniani katika madini ya shaba inatumia njia ya mataifa jirani ikiwamo Zambia kusafirisha malighafi hiyo kimataifa. Na tunaambiwa kwamba kesi ya kanisa la kufunga hadi kufa la Paul Mackenzie amekana mashtaka ya mauaji. Kiongozi wa kanisa la kufunga hadi kufa nchini Kenya Paul Mackenzie amekana mashtaka ya mauaji ya kutokukusudia kufuatia vifo vya waumini zaidi ya 400 katika mkasa unaohusiana na ibada katika pwani ya Kenya. Mackenzie pamoja na washukiwa wengine 94 walifikishwa mahakamani katika mji wa Mombasa leo hii Jumatatu na kukanusha mashtaka hayo. Kasisi huyo na washtakiwa wenzake wanakabiliwa na mashtaka mengi ya kuua bila kukusudia katika mauaji ambayo yamepatiwa jina la mauaji ya Shakahola. Mackenzie ambaye alikamatwa Aprili iliyopita baada ya miili kugunduliwa katika msitu wa Shakahola anatuhumiwa kuwahimiza wafuasi wake wafe njaa ili kumlaki Bwana Yesu, habari iliyozua mshtuko mkubwa nchini Kenya na kote duniani. Mwendesha mashtaka Alexander Yami amesema kuwa kesi hiyo ni ya kipekee nchini Kenya na washukiwa watashtakiwa chini ya sheria inahusiana na makubaliano ya kujitoa uhai. Pia wanasema takribani mashahidi 420 wameandaliwa katika upande wa mashtaka huku kesi hiyo ikipangwa kuendelea kwa siku 4 hadi mpaka siku ya Alhamisi mwezi Machi mwaka huu. Mamlaka ilianza kutoa miili ya baadhi ya waathiriwa, anakuambia wa ndugu zao baada ya miezi kadhaa ya kazi kubwa ya kuwatambua na kutumia chembe chembe za DNA. Hadi sasa ni miili 34 tu imerejeshwa. Mackenzie alikuwa ameanzisha kanisa lake la Good News International Church mwaka wa 2003, lakini akasema kwamba alifunga mwaka wa 2019 na kuhamia Shakahola kujiandaa na kile alichotabiri kuwa ni mwisho wa dunia wa Agosti mwaka jana. Kule nchini Nigeria, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Bola Tinubu ameshikilia msimamo wake wakati maandamano ambayo yanaitwa End Bad Governance yakimalizika. Wakati vuguvugu la End Bad Governance likitangaza maandamano mapya raia kuanza Oktoba 1 mwaka wa 2024, Rais Bola Tinubu bado hajazungumzia kuhusu muda huo uliotolewa. Rais wa Nigeria amekuwa kimya tangu hotuba yake siku ya Jumapili Agosti 4. Maandamano ya kupinga utawala mbovu yaliyomalizika siku ya Jumamosi hii Agosti 10 mwaka wa 2024 baada ya siku 10 zenye msukosuko zaidi kote nchini Nigeria. Rais huyo Tinubu alitangaza wakati wa kampeni yake ya uchaguzi kwamba ilikuwa ni zamu yake ya kuongoza Nigeria. Bola Ahmed Tinubu leo hii anakabiliwa na mzozo mkubwa zaidi wa kisiasa katika historia ya nchi hiyo. Wanasema kwamba kijadi kama ngome ya machafuko ya kijamii kusini magharibi mwa Yoruba, maandamano yalifanyika bila vurugu nyingi au uporaji katika majimbo manne na haswa Lagos kusini mashariki. Maandamano hayakuitikiwa na watu wengi. Viongozi kadhaa kutoka katika jamii ya Igbo walitoa wito wa kususia maandamano hayo kwa kuhofia hali mbaya zaidi. Maandamano yaligeuka kuwa ni machafuko huko kaskazini mwa Hausa na kati ya jamii mbalimbali ambapo magavana kadhaa walilazimika kutangaza sheria ya kutokutoka nje. Maandamano mengi ya amani yaligeuka kuwa ni vurugu na kuripotiwa visa vya uporaji. Kuonekana kwa bendera za Urusi ambazo Zilitolewa maoni mengi katika nyanja za kisiasa, hazikuficha vifo vya waandamanaji kadhaa waliouawa kufuatia madai ya kupigwa risasi na polisi au jeshi. Siku za hivi 10 za maandamano ni uthibitisho kwamba Nigeria iko katika hali mbaya. Rais Tinubu atalazimika kushawishi waandaaji wa maandamano ili kuzuia nchi yake kuingia katika mzozo mkubwa kuanzia Oktoba 1 mwaka wa 2024. Moja ya madai ya waandamanaji hao ni nyongeza ya kima cha chini cha mshahara hadi sawa na euro 146 wakati nchi inakabiliwa na mfumuko mkubwa wa bei. Mkuu wa nchi alitia saini sheria ya shirikisho ya nyongeza ya mshahara kutoka euro 17 hadi euro 41 kwa mwezi. Esther, mama ambaye anaishi kwa kipato cha chini cha kima cha mshahara, ana wasiwasi na madai ya vuguvugu hilo ingawa hakushiriki katika maandamano huko Abuja. Wakati mwingine ninapata, anakwambia, hati senti 17 na senti 30 kwa siku. Mume wangu ni fundi na pesa haitoshi. Mimi huwategemea watu wa familia yangu kunisaidia. Simu imezimwa kutokana na ukosefu wa mtandao. Esther hajawahi kupata kazi ya kulipwa. Mhitimu huyu wa isimu anaishi kwa kuuza karanga mbele ya nyumba yake. Inakufanya utake kujiua. Nilifikiria zamani sana kitu hicho. Ninapofikiria familia yangu najiambia kwamba hakuna sababu ya kujiua maadamu maisha yapo. Namshukuru Mungu kwa kunijalia watoto wawili wazuri. Na kule Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba chama cha MK cha Jacob Zuma kinakabiliwa na malumbano ya ndani. Wanasema zaidi ya miezi miwili baada ya mafanikio yake makubwa katika uchaguzi mkuu, chama cha Jacob Zuma cha MK kinakabiliwa na misukosuko mingi. Chama hicho kiko upande wa upinzani kwa kuwa hakijajiunga na muungano ulioundwa karibu na chama cha ANC cha Cyril Ramaphosa, na sasa kinakabiliwa na matatizo kwa mara ya kwanza. Bunge liliarifiwa wiki jana na chama cha kikomunisti cha MK kuhusu uamuzi wake wa kuwabadilisha wabunge 18 waliochaguliwa mwezi Mei na wawakilishi wapya, kulingana na msemaji wa chama cha kisiasa. Orodha ya awali ya wagombea ilikuwa imebadilishwa na wahujumu. Uamuzi huu unakuja wiki moja tu baada ya katibu mkuu wa chama cha MK pia kubeba mzigo mkubwa wa kuondoka kwenye chama hicho na kupoteza wadhifa wake. Tatizo jingine ni kutokuwa na utaratibu. Wawakilishi wa kikanda hivi majuzi walimwandikia Jacob Zuma kwamba wakielezea masikitiko yao kwamba watendaji bado hawajachaguliwa ndani ya chama ili kutoa mwelekeo. Pia wanasikitishwa na ukosefu wa mashauriano katika kuchukua uamuzi. Kwa jumla, chama cha MK hadi hivi sasa kimetatizika kugeuza shauku ya mwezi Mei mwaka wa 2024 kuwa ni ushindi wa kweli na usimamizi katika mkoa wa KwaZulu Natal ambao kimekosa licha ya kupata asilimia 45 kura katika uchaguzi wa kikanda. Na mwezi Juni chama hiki kilishinda kiti kimoja tu cha udiwani wa manispaa kati ya 10 wakati wa uchaguzi mdogo.